Naam, uhali gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu nikupitishe viwanjani hii leo kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri weekend hii, ikiwa ni moja kati ya kipindi kizuri kabisa cha Sport Vibe kinachokujuza kila siku mishale hii. Na kubwa zaidi tulionayo jioni hii ni pamoja na Young Africans yatinga fainali katika kombe la CRDB Federation Cup, mchezo uliopigwa jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Lakini pia katika medali za kimataifa, Manchester City yafanikiwa kutoa ubingwa wa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya England ama EPL. Yote hayo nitakujuza na nahodha wa zamu jioni hii, langu jina ni George Shirati. Karibu tuandamane pamoja ni kujuze, lakini pia unaweza kutembelea katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPointtz. Tuanze kuangazia mchezo wa hapo jana uliopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, ambapo Young Africans alikaribishwa na mwenyeji Ihefu. Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao lililofungwa katika dakika ya 101 na Aziz Stefan Ki baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Pacome Zouzoua. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Pacome Zouzoua, Zouzoua na mali bado. Haya, amepenya bwana Pacome Zouzoua, kacha katika nafasi anapiga, lakini anaubatiza Mudathir Yahya Bas, jaribio lake limebabatiza. Lomalisa Mutambala, Faridi Musa, Khalid Aucho, mpira umewekwa katika nafasi, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome katika nafasi, Stefan Komasava, assalamu alaikum, namaste, Stefan Aziz Ki, lakini ubongo wake una memory za kikatili mno, una tabia za kikatili mno. Guu lake la kushoto akaiunga kama ilivyoletwa. Mali ilitoka Uganda ikaenda Ivory Coast, ikatulizwa kwa uwezo wa hali ya juu, ikapelekwa ndani Burkina Faso, ndio ilimalizwa ndani ya Arusha. Wanachokiona Ihefu ni ile trap and trap, hawaelewi wanachokiona. Mashabiki wa Young Africans wamechizika kwa furaha ambayo wanaipata, wako mbele bao 1-0. Hii ni nusu fainali, Yanga wanahitaji kwenda fainali.
Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Young Africans ameweza kukata tiketi ya kwenda kucheza fainali katika kombe la CRDB Bank Federation Cup, ambapo mchezo fainali utapigwa siku ya Jumapili watakapomenyana na Azam FC. Kumbuke msimu uliopita Young Africans waliweza kuibuka na ushindi na kutoa kombe hili. Je, kwa mara nyingine tena ataweza kutetea taji lake hili katika msimu mwingine huu wa 2023 2024? Yote hayo usikose kufuatilia fainali itakayopigwa siku ya Jumapili na utajua mambo yatakavyokuwa. Lakini mbali na mchezo huo wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya alifanikiwa kuibuka mshindi ama man of the match katika mchezo huo ambao ulipigwa jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, na hapa anazungumza machache mara tu baada ya kupokea hundi ya 500,000 taslim pesa za Kitanzania kama pongezi kwa kuibuka mchezaji bora.
Mchezaji bora wa mechi hii ni Mudathir Yahya na anakwenda kupokea zawadi yake pale ya uchezaji bora. Maana yake ni kwamba ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa muda wote wa dakika 120 ambazo zimetumika katika mchezo huu. Mudathiri, bila shaka una neno la kuzungumza kidogo baada ya kufanikiwa kupata man of the match.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru walionichagua kwa mchezaji bora na nawashukuru wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kazi ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kazi ilikuwa ngumu kama unavyoona, nusu finali, hakuna nusu finali ndogo, hii imekuwa nusu finali kubwa, simuona mwenyewe.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Mudathir Yahya Bas, ambapo Aliweza kupokea hundi ya shilingi 500,000 kama mchezaji bora. Mbali na hapo, kocha wa Ihefu Mecky Maxime amesema hana cha kuwadai wachezaji wake, wamejituma katika kiwango cha hali ya juu, huku kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akizungumza machache mara tu baada ya kutamatika kwa mchezo huo, huku akilalamikia mamlaka ya uwanja kutokuwa katika hali ya ubora zaidi, hivyo kufanya kupata ushindi kwa hali ya kusuasua. Hawa hapa makocha wa pande zote mbili wakizungumzia mchezo wa jana.
Kuna jambo pengine hamkuweza kukubaliana ama wachezaji hawakutimiza majukumu ambayo mlikubaliana hapo kabla?
Ya, niseme tu leo ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo mzuri. Ukisema ukiwalaumu wachezaji utakuwa uwatendei haki. Ni mchezo wa mpira, tumepata chance sisi tena nzuri kuliko wao, hatujaweza kutumia. Wao wamepata, wametumia. Sina cha kuwadai wachezaji wangu.
Shukrani sana.
Wamenipa kile ambacho nilikuwa nakitaka. Mpira ulikuwa mzuri, basi ni game.
Shukrani.
Lakini nafikiri hata watazamaji nani wameenjoy.
Asante sana.
Asante.
Naam.
Very difficult game. In the first half, I think was very tough. We created 3-4 chances and they created 3-4 chances as well. We have a little bit lucky as well. The second half, I think we dominated completely, but they defended very well. We could score, but we cannot. But I told the player we need to be quiet because we have 30 minutes more. And I think in the last 30 minutes, the Ihefu get more tired, was more easy for us. But what I can tell you, and maybe people can take as excuse, but the pitch don't help a lot. Eh? I hope, and I sorry what I say for the people here is fantastic, but to play a final in this pitch is no good for the league. Because for both team, because Ihefu is a team who building up very nice from the back, and you see, we cannot. Almost we conceded one goal in the first half for that, for the pitch. It's very, very difficult. But we tried the two teams. I think was very, very nice game. I congratulate the Ihefu because really was a very, very tough opponent. We knew that, but I'm say hongera sana to my players as well because they show maturity. They know how to defend, they know how to play, and I think finally we deserve to win.
Thank you.
Thank you very much.
Na tuachane sasa na mchezo wa jana huo wa nusu fainali uliokutanisha Ihefu FC dhidi ya Young Africans. Tuangazie ratiba ya michezo tukianzia leo Mei 20 ambapo timu ya Mtibwa Sugar watawakaribisha Namungo FC, mchezo uliopigwa majira ya saa 8 mchana. Lakini pia Tanzania Prison amewakaribisha Mashujaa FC mishale ya saa 10. Mchezo huu umeshakwisha kumalizika. Lakini pia kesho Mei 21 Kagera Sugar atawakaribisha Coastal Union kutokea Tanga, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba. Lakini pia JKT Tanzania atamkaribisha Azam FC katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10. Simba Sport Club atamkaribisha Geita Gold, mchezo utakaopigwa katika mishale ya saa 1 kamili usiku. Halikadhalika Mei 22 Tabora United watamkaribisha Ihefu FC, lakini pia Dodoma Jiji atamkaribisha Young Africans mishale ya saa 10. Hiyo ni ratiba ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC tunakuelekea duru ya mwisho kabisa ya mashindano haya. Tuangazie taarifa nyingine, ni klabu ya Simba imezidi kuwahimiza kunako habari nyingine ni klabu ya Simba imezidi kuwahimiza wapenzi wa soka na mashabiki wa timu hiyo kujiunga na mtandao wa timu hiyo ujulikanao kama Simba Executive Network, ambapo meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali anazungumzia suala hili na namna gani ya kuweza kujiunga na mtandao huo wa klabu ya Simba.
Siku zote tumekuwa tukiishi kwenye maono ya kwamba Simba ni timu ya watu na haiwezi kuendelea ama kupiga hatua hata moja pasina kuwashirikisha Watu wenyewe, na ninyi ndiyo wanasimba wenyewe.
Simba Executive Network Ahmed ameeleza vizuri, nitagusia vitu vichache. Kwanza ni watu wenye msukumo unaolingana, wenye malengo ya kuacha alama ya upenzi wao wa klabu ya Simba kupitia miradi endelevu ya miundombinu.
Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameyasema, lakini pia kwa ufupi tu, ukishalipa shilingi 1,500,000 ya kuwa mwanachama wa Simba Executive Network, yani mtandao wa viongozi na watu wa hadhi fulani wa Simba, utaweza kupata vitu vingi amevisema, ikiwemo matumizi ya maduka mbalimbali kwenye viwanja vya ndege takriban 900 duniani, nchi zaidi ya 130, lakini pia yapo mengine mengi ameyasema. Unaweza ukapata ahueni kwenye enda kwenye maduka mbalimbali ambayo sisi NMB na Simba tuliingia makubaliano.
Lakini mpira wetu Tanzania umebadilika sababu ya Mo. Bila Mo kuwekeza Simba, tusingekuwa na hali hii ya sisi au Simba kupata ushindani kama tunaopata sasa hivi.
Naam, hayo ndio machache tuliyokuwa nayo hii leo. Twende break fupi, tutakaporudi moja kwa moja tutaenda kuangazia anga za kimataifa. Usiondoke kando ya television yako ama screen yako.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Naam, tumerejea tena mpenzi mtazamaji, karibu kama ndo unajiunga nasi. Hii ni Sport Vibe, matangazo ya moja kwa moja nikikujuza habari za kimichezo zilizojiri katika wikendi hii, hususan za kitaifa lakini pia na kimataifa. Na sasa tuangazie medali za kimataifa ambapo timu ya Manchester City imeweza kutoa kombe la ligi ya Uingereza yani EPL baada ya kuifunga West Ham goli 3-1 katika mchezo wa jana na kufanikiwa kunyakua taji hilo kwa mara nne mfululizo. Lakini pia mabao ya Manchester City yalifungwa na Foden katika dakika ya pili na dakika ya 18, lakini pia Rodri alikamilisha mkwaju mwingine katika dakika ya 59, huku West Ham United wakipata goli la kufutia machozi kutoka kwa Mohamed Kudus katika dakika ya 42. Tazame jinsi walivyonyakua kombe hilo na wakisherehekea ubingwa wao wa mfululizo wa nne. Naam, hao ni Manchester City ambapo jana wameweza kufanikiwa kutwaa ubingwa huku mashabiki wa Arsenal wakiendelea kupata taabu isiyo na kifani. Na tuangazie michezo ya jana ya EPL. Matokeo ni Arsenal aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Everton, lakini pia Brentford wakafungwa 4-2 na Newcastle United. Crystal Palace wakashinda 5-0 dhidi ya Aston Villa, lakini pia Burnley alifungwa 2-1 dhidi ya Nottingham Forest, lakini pia Chelsea akashinda 2-1 dhidi ya Bournemouth, lakini pia Liverpool akashinda 2-0 dhidi ya Wolves. Sheffield United akafungwa 3-0 dhidi ya Tottenham United, lakini pia Luton Town wakafungwa 4-2 dhidi ya Fulham, lakini pia Brighton wakafungwa 2-0 dhidi ya Manchester United. Manchester City akashinda 3-1 dhidi ya West Ham United. Hayo ni machache yaliyojiri katika ligi kuu ya England ama EPL, michezo iliyopigwa jana katika viwanja mbalimbali ndani ya ligi hiyo ya EPL. Hayo ni machache nimehitimisha katika anga mbalimbali za kimichezo hii leo. Nikukumbushe tu, kesho tena ni siku nyingine. Karibu katika Sport Vibe, nitaendelea kukujuza yale yatakayojiri kimichezo zaidi. Langu jina ni George Shilati, nikutakie wakati mwema na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea kuruka katika kituo bora cha nPoint, kituo cha matangazo.